Jeshi la polisi mkoani Mwanza limewataka wananchi kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kujikinga na vitendo vya uhalifu kwenye mitaa yao. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Hamed Msangi wakati akizungumza na wakazi wa Igoma jijini Mwanza.
Kwa hiyo ndugu zangu ambao ni wazazi hapa, najua kuna watu wengine wanaweza kuchukia watoto wetu wanakung'utwa, na nisema mtoto kama anakung'utwa, kwa nini aingie kwenye nyumba za watu na kuvunja?
Aidha, kamanda Msangi amewataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuwafichua wahalifu na kutoa taarifa, huku akiwaasa viongozi wa mitaa kutotoa ushirikiano wa kutoa barua za udhamini ili wahalifu wapelekwe mahakamani.
Watu wamezidi vibaka na mnawajua, kwa nini mwende mkawatoe kule? Kwa sababu akitoka kule ndio kama haya ya mwenyekiti alivyozungumza kwamba wanakwenda dakika 2 wapo hapo. Utatafsiri vipi? Si rushwa. Mtu kama ni kibaka anasumbua mtaani na mnamjua, amekwenda pale, naomba wenyeviti kaukeni, msitoe hizo barua zenu wadhaminiwe, ili tuipeleke kwa mahakamani waonje joto ya jiwe. Watu wataacha, hata ambao wako ambao hawajakamatwa wataogopa. Sikatai, ni kweli wapo askari polisi wa kwangu ambao wana tabia mbovu. Ni sawa sana na mtu ambao una watoto watano au sita, utakuta mtoto mmoja ama wawili wanakusumbua sana. Mimi kwa ufahamu wangu, kwa askari ambao naongoza, wapo wengi ni wazuri, lakini wapo wachache ni wabaya. Sasa tukishirikiana wote kwa pamoja, tutaondoa zile ndago wale askari wabaya. Kwa huo muda ambao ulikaa, askari tumewashughulikia haswa ambao hawafanyi kazi ya polisi kwa mujibu wa taratibu zetu. Wapo waliofukuzwa kazi, wapo walioshushwa vyeo na wapo ambao wamepata adhabu mbalimbali kwa mujibu wa makosa yale waliyofanya.
Nao baadhi ya wakazi wa eneo hilo waliohudhuria katika mkutano huo wakapata nafasi ya kuchangia na kutoa maoni yao.
Uhalifu ni mazao yanayozalishwa na jamii yenyewe, kwamba jamii tukubaliane kwamba uhalifu ni mazao yanayotokana na sisi, lakini sisi tumejipangaje? Niliomba RPC tupate ushirikiano wako na viongozi wa jamii, viongozi wa dini, viongozi wa chama katika kata yetu, angalau mara moja, semina ya siku moja, tupate namna ya kudhibiti uhalifu. Ni kwa sababu gani? Viongozi wanazo siri kubwa, lakini kwa sababu wakati mwingine sio waaminifu, viongozi hao wamegeuka kudhamini wale walio wahalifu na kuwakingia vifua badala ya kuwa kipaumbele kutetea uhalifu.
Mimi nilivyoweza kufanya utafiti ni kwamba viongozi wa mtaa wa serikali za vijiji wanaogopa kufanya au kukusaidia wewe kusudi waweze kutoa taarifa iliyo sahihi. Mambo yake wanatoa taarifa isiyo sahihi. Kwa nini? Kwamba nitapunguza kula nitakapokuja uchaguzi.
Kero yangu hapa Igoma tumezidi na vibaka. Jana vibaka wamekuja eneo letu la kazi hapo, wamepigana hapo, wametuvunjia mayai, wamevunja nyanya, kila kitu wametuvunjia. Mimi na jirani yangu tukawa tumepoteza pesa, kila kitu. Yaani uwanja wa vita umegeuka hapo nyuma ya Mwanambate hapo ndio pamekuwa vita, kila siku ni ugomvi. Vijana wako hapo ni vibaka wa ajabu sana. Kero yangu ndio hiyo.
Vibaka kweli wamezidi. Majuzi tu mimi nilikuwa napita naenda nyumbani kwenye majira ya saa 4 usiku, wakanisimamisha. Waliponisimamisha wakanihoji, mzee unatoka wapi? Sema achana na mimi vijana, endelea na shughuli zenu. Baada ya kuambia hivyo, mmoja akanisimamia mbele, nika kama vile nasimama nachukua jiwe, yeye akarudi nyuma, mimi nikapata nafasi chance, nikakimbia. Walinikimbiza walikuwa watano, lakini bahati nzuri wakati nadondoka kwa mbele, mmoja amenipiga mngwala, akawa anatokeza mtu anapandisha kuja kama anakuja maeneo ya huku stendi, yule ndio ikawa pona pona yangu, nikawa nimeokolewa. Kumbe yule ni mkazi wa pale jirani, akasema bwana, sisi hao vibaka walishatushinda.
Kisha waambiwa wazazi wao, tukishawaeleza wazazi wao wanawatetea. Ipo siku labda tuje, Mungu atujalie tukamate mmoja tutoe mfano, ndio wataacha. Kesho yake nikaanza kuonyeshwa nyumba hadi nyumba, wanakaa humu, wanakaa humu, wanakaa humu. Maana ule mtaa wakati nakimbia, kumbe kila mtu alikuwa ananisikia, kwa sababu bado watu walikuwa hawajalala. Hilo ndio kero yangu, na wanafahamika.
Ni mtaa gani samahani?
Hapa chini hapa, hapo ukitoka nyumba hizi tu hapa.
Asante.
OCD wa Nyamagana Othieg Ochieng akasisitiza hili.
Sasa kama tutakuwa tunawatetea, nadhani hatutafika kwenye malengo yetu. Lengo letu ni kuwa na jamii salama ambayo haitumii madawa ya kulevya. Tunaelewana wananchi? Mko tayari kutupa ushirikiano? Tupeni ushirikiano, msiogope. Hata kama ni mwanangu mimi au ni mtoto wa mwenyekiti au wa nani anatumia madawa ya kulevya, anajihusisha na madawa ya kulevya, nileteni jina lake na anapopatikana nitamkamata.
Mkutano huu umeitishwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa ajili ya kuhamasisha jamii kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kuwafichua wahalifu. Kwa niaba ya Respicius Kaiza wa jeshi la polisi, mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.